Can fix it.
Takriban wanafunzi 200 wamefanikiwa na mgao wa basari kutoka kwa mwakilishi wa wadi ya Chaani Franklin Makanga Mbega kupitia kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Akiongea wakati wa kutoa hundi hizo kwa wanafunzi hao kutoka Chaani Ward, Franklin Makanga amesema kuwa mpango huo utasaidia wengi.
Leo hii tuko hapa shule ya Migadini Primary ambapo tumekuwa na zoezi la kutoa basari za boarding na day school outside Mombasa, mradi ambao umeanzishwa na serikali ya Mombasa ikiongozwa na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir akishirikiana na assembly yetu. Na leo tumekuwa hapa na watoto ambao 200 ambao wamekuwa beneficiaries, tukiwa tunatarajia zingine 100 ambazo zilikuwa na issues ya documents zao. Kwa hivyo tunashukuru kwamba kumekuwa na utulivu na wananchi ambao tuliwatembelea manyumbani mwao wamekuja hapa, wameona kazi ambayo tulifanya na pia wamehakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tunasema ilikuwa ni kweli. Kwa hivyo tunashukuru wananchi kwa kutupa nafasi hii ya kuwaongoza na tunaamini kwamba tunapoendelea tutaendelea kushirikiana ili kufanyia wananchi kazi.
Mmoja waliofaidika na basari hizo, Olympia Mwangome, amemshukuru kiongozi huyo kwa kujali wale wote wasiojiweza kuwakumbuka kwa basari.
Nimefurahi kupata hii check ya Hosana.
Eric Ngutu, kuja hapa.
Na walinifuata ndani ya nyumba wakaniuliza
Eric Ngutu, kijana ya Abdul Swamad Jembe Shabani.
na nikajua jina. Nimefurahi hata uso wenyewe umeng'aa, na nimesema Hosana, Mungu akubariki na uzidi kuendelea hata 2007 tutakuombea upate hizo kura.
Wakati huo huo, naibu wa chifu kata ya Chaani Crispin Odhiambo Ojijo amewataka kuacha kuzua vurugu katika mikutano ya wanasiasa, akisema kwamba vijana wengi huishia polisi bila kupata usaidizi wowote. Aidha, amekemea vikali tabia ya baadhi ya viongozi wanaotumia vijana kuwapeleka Mangweni kwa ajili ya kuvuruga amani mitaani.
Tumekuwa na viongozi wengine kazi yao ni kuchukua vijana wetu wapelekwe Mangwe, wakunywe chang'aa nyingi sana, kisha baadaye waweze kuwa armed na silaha gushi waumize watu. Hiyo ndio ubabe tumekuwa nayo. Tukielekea uchaguzi, kuna baadhi ya vijana wetu walienda jela sababu walitumika vibaya. Unaenda jela, yule ambaye alikutumia vibaya hautamuona. Unasomewa mashtaka pale kotini peke yako, watu wenu hawana pesa ya kuweka bond, hauna mtu wako anafanya kwa serikali atakuwekea payslip, hauna title deed, hauna chochote. Finally utamalizia jela, umalize term kisha baadaye uweze kurudi.
Omar Matano nikiripotia kutoka runinga ya Fix, kaunti ya Mombasa.
FIX TV, we can fix it.